Kaka msukule sauti ya kike tena. Ah. Wewe ndo kaka tena? Shikamoo bibi.
Kuwa na wewe peke yako.
Samahani, nilikuwa namuulizia kaka.
Kakako yupo ametoka. Labda kama una shida, sema nikusaidie.
Nilikuwa na maongezi ya muhimu sana kaka. Ndio maana nimekuuliza kaka kama yupo naomba nitenda au nimfuate mwenyewe.
Badala ya kakako ndo mimi. Sema shida yako nikusaidie.
Umesema?
Hey, how are you, baby? How are you? Yeah?
Yeah.
I have yani exciting news to share with you, but nilikuwa si kama tuende nyumbani.
Wow, hata mimi ni exclusive nataka nikupe. So nadhani hapa panafaa pia kuongea.
Okay. Sawa. So, do you remember ile scholarship? Yes. I got it. Yani nimeipata. They gave it to me, wamenipa, but yani na kidogo na mawazo. And I wanted to speak to you about it. Nilikuwa nahisi labda I don't want to be far na wewe, sitaki niwe mbali na wewe. Yani I'm gonna miss you. Nishakuzoea, yani we always together. So maybe unaweza kufikiria turudi pamoja or something.
I got nothing to think about.
Basi yani maybe unaweza ukanipa advice of what to do.
Sina ushauri wowote.
Okay. So what did you want to talk about? Maybe baadaye ukituliza kichwa utaweza kuniambia unataka kuzungumzia nini? Talk to me.
Actually nimeamua kumsaidia Gina ile swala lake.
What?
Yeah. Nimeamua kumsaidia Gina ile swala lake.
Tena wewe unataka kumsaidia Gina?
Yeah, sure.
Unajua unachokifanya? Yaani you're about kuharibu ndoa ya kakako. Eh? Why are you doing that? Trust itakuwa wapi? Eh? How can I trust you? Mimi nipo mbali when you doing things like this. Unataka kuharibu ndoa ya kakako. Why? Think about yule mwanamke. Eh? What she's going through. Mke wa mtu.
Speak of trust, eh?
Yes.
Wewe ndio unasema swala trust, eh? Mwanamke gani mchawi unaniroga?
Eh?
Kwa hiyo zungumza shida yako ili nikusaidie.
Ah, hapana. Labda akija utamwambia mimi nifika hapa mdogo wake. Kwa maana shida ambayo nataka nizungumzie ni mambo ya kifamilia. Hasa hauhusiki hata kwenye familia yetu, kwa hiyo itakuwa vigumu sana.
Kwa hiyo umekuja kutaka kuja kusema shida zako au umekuja kumtambua huyu nani huyu nani? Wewe umekuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa au?
Hapana. Ah, makubwa.
Sasa kaa msubirie huyo kakako, mimi naondoka. Unajua mijitu mingine kama mipuuzi.
Sasa mimi basi sikufahamu.
Subiri utakuja.
Kazi tunayo.
Mimi sijui kwamba wewe ndio sababisha nikafukuzwa kazi.
Me?
Eh.
Mie?
Eh.
Mie nimekuroga wewe?
Ndio, mwanamke mchawi. Ndio maana shangaa sipati hela, madili mambo yangu yanaharibika kwa sababu yako.
Mie, yaani
Kwanza unakuja kuturoga hapa nyumbani, ndio.
Jamani, why? Kwa nini unafikiria hivi?
Ndio maana mama aliniambia wanawake wazungu, wewe jifanye yes yes you know nini mabonya mengi afu unanichanganya, umesikia mimi sitaki hao. Kwanza toka.
Please don't do that.
Toka nitakuumiza.
No. Don't do that. Stop it.
Toka. Mimi sitaki mwanamke mchawi. Mabonya mengi. Ah, toka. Out, go.
Unajua babu yangu wakati ananipatia mikoba ya uganga aliniambia utaweza, nikamwambia hivi ni vitu vidogo na mimi nitaweza. Kwa nini wewe umeweza mimi nishindweje? Lakini ina mitihani mikubwa sana. Nadhani hata wewe unaona kuna magonjwa tunashindwa kuyatatua, tunatumia uongo. Binadamu.
Odimo.
Karibu. We. Kaa pale. Unataka ukae pamoja na mizimu?
Ndio mganga.
Karibu.
Ndio mganga. Hapo unaponiona hapa na matatizo makubwa sana mganga.
Ndio.
Mganga, huwezi kuamini mimi nilikuwa na mke. Matokeo yake nimeachana naye bila kujua sababu ni nini.
Waja!
Mganga, pia kwa uwe samboy unayoniona mimi ni wa kutongoza mwanamke.
Sitaki watoto wa kichaa. Usije kwetu nakuumiza.
Why Legacy, Legacy, why? Legacy, why? Nitafanya nini? Legacy. Legacy, please let me. Legacy, please. I love you, please. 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 I'm not going.
Kichwa juu achika. Una kwenu, umetoka juu ya mti.
Stop!
We vipi?
Legacy, please.
Mbona unang'ang'ania sana?
Mama! Legacy, please.
Mama!
Legacy, open the door, please.
Mama!
Why? Why? Una nini? Una shida gani wewe? Kelele za nini nyumbani kwangu?
Mama, Mama, please.
Wewe una wazimu? Shida ni nini?
Nampenda.
Please, please, please.
Nampenda Legacy, please.
Oh, ulimzaa wewe?
Eti.
Ulimzaa yule wewe?
Eti.
Haya, toka, toka kwangu. We, go home, go.
Anachekesha huyu.
Go home. Toka nyumbani kwangu usinichawie mimi.
Muone.
Wewe usiniwangie mtoto wewe.
Mwanga mkubwa wewe.
Ulimzaa huyu wewe?
Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga, mbio mbio kwa waganga hao, kwenda kutatua shida zao hao, ona kinachowakuta hao hao, na kila mmoja na shida zake, kutokuzungukana tu.
Kijana.
Ndio.
Matatizo yako toka unakuja pale nikiona mwenzangu, mimi nilikuwa ninaona, lakini matatizo yako kuna mtu anasababisha, na ndiyo maana anakupelekea majini, sijui majini kata, manongo, yani misukosuko mingi unaipata katika maisha yako.
Sasa mganga, naomba msaada wako mganga.
Na anayesababisha matatizo yako ni mtu wa karibu yako, ni ndugu yako, mnasalimiana.
Ndio.
Lakini mtu huyo ndo kakusababishia wewe kukupatia nuksi, kukupatia majini ambayo yanakufanya wewe ukataliwe na kila mtu, usipendwe na hata huko marafiki zako unachukiana nao. Na mtu huyo ni mama yako mzazi.
Mganga, mama yangu mzazi aliyenizaa kabisa au mwingine mganga?
Mama yako ndio anasababisha.
Mganga, mama.
Ndio.
Kwa hiyo mganga unataka kuniambia jinsi nilivyokuwa nahangaika, nazunguka, mamangu mchoro mzima alikuwa anaujua?
Ndio.
Mganga, naomba msaada wako mganga. Naomba unisaidie mganga. Nisaidie sana mganga.
Waja. Masharti utayaweza kijana?
Mganga, mimi nipo tayari kwa masharti yoyote yatakayotoka hapa.
Ni kazi kubwa sana.
Mganga, mimi nipo tayari, nipo tayari. Mradi tunaepuka na matatizo ninayoyapitia kwa sasa hivi mganga.
Una kifua?
Ndio mganga, kifua ninacho.
Kijana, matatizo yako ni makubwa sana. Ili niweze kuyatatua, inatakiwa unipatie kinyesi cha mamba aliye hai.
Mganga, hapo sitakuwa nimeshakufa kabisa mganga. Kwa masharti hayo. Hivi mganga, unataka kuniambia hamna masharti mengine tofauti nayo?
Wewe. Kwani vitu vidogo kama na vile wewe Unapenda kuuza mambo yao makubwa.
Ungeambiwa umuue mama yako.
Kama mama yangu ndo anadiriki kunizunguka kunifanyia mizengo yote inayopitia, bora tu nimuilie mbali. Mganga, naomba msaada wako mganga.
Usijali, mimi niko hapa kwa sababu ya kuwasaidia watu kama nyie.
Kusaidia unaweza ukasaidiwa, lakini kubaliana na mambo ambayo wanakuambia kijana.
Niletee vitu nimekukwambia, ila ukishindwa mimi nitakutafutia.
Tashukuru sana mganga, endapo matatizo yangu nitafanikiwa.
Unaweza ukaweka sadaka,
Ni vijana wengine sijui gisimu. Unakuja kwa mganga kutafuta dawa alafu unapenda ule maneno maneno
unaweza ukaweka sadaka ya ramli.
Hii hapa.
mengi.
Weka hapo. Unaweza ukaenda,
Sawa mganga, naomba unisaidie mganga.
hakuna shida.
Kende kuna.
Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda.
Oh, yeah, ah.
Nakwambia mwanangu. Ilikuwa kipengele.
Sawa.
Acha.
Najua linawaka sana bwana.
Achana hayo kawaida. Lakini sasa bro, kwanza ngoja. Nikumbuka. Kwa vipi ile plan B unaniambia sijui utafanya iko imekaaje?
Ehe. Leo nimekumbusha kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Unajua kuhusu ile plan B, mimi nimefanikiwa kwa 100%.
Na umefanikiwa kabisa? Umejua chanzo? Ehe, hebu niambie.
Nasikia mdogo wangu nikwambie kitu.
Ndio.
Siku zote kikulacho kinguoni mwako.
Kikulacho kimo mwako. Unamaanisha nini kaka? Mbona sikuelewi?
Nilipofanya ule utafiti nimegundua bora wali nyama kuliko wali mwengu.
Mama, nakutafuta huku kote huko, kumbe huko kunaanika nguo.
Kumbe nifanye nini? Naanika hizi nguo hizi umezikunja kunja, umeziwekaweka ovyo ovyo.
Mama, mimi na njaa.
Sasa kama una njaa jiko ulijue. Usiingie jikoni ukapike.
Mimi leo mimi si nyama. Mimi kula nyama kweli yani leo mama.
Mimi si nyama. Wewe mtoto unawazima, nikate basi, nikate vipande vipande ukapike. Mimi na hela hapa. Kakako mwenyewe sijamuona, ana wiki nzima hajapita.
Sasa mama. Mama, anywe soda, alafu hii ni kile kitu nilichokimisi.
Ehe. Umeipata wapi? Umepita kwa kakako?
Aipa wifi hiyo. Aipa wifi.
Asante bwana. Nakupa share. Ule binti ananipenda sana. Japokuwa anaumwa lakini kidogo anachopewa na mwanangu lazima niwekee. Nashukuru jamani. Nipenda yule. Pamoja na kuumwa kwake lakini ananikumbuka mwanangu jamani. Asante, nitakunywa soda. Na nilipokuwa nimechacha.
Mama
Anza mambo yako kutumia kwa bora wali nyama kuliko ulimwengu, maana yako ulimwengu inakuwaje kuhusu ulimwengu kuliko wali nyama? Mimi sijakuelewa mpaka hapo.
Wadogo, nakwambia hivi, haki ya Mungu mamangu kabisa, sikuamini kilichotokea kule,
Kwani brother, mbona unaitisha?
ila ninachotaka ujue kuanzia leo, kaa ukijua na hii dunia tunayoishi sasa hivi, kikulacho kinguoni mwako na rafiki yako ndiye adui wako namba moja.
Unajua mpaka bro hapo mimi umeniweka kwenye njia panda, sielewi unamaanisha nini. Mbona unaanza kutoa kitu mwilini mwako? Maana yako unamaanisha sisi, yaani unamaanisha sisi ambao tuko karibu yako ndio tunakufanyia mambo hayo sasa.
Mimi simaanishi hilo.
Sasa mbona sikuelewi? Sasa unasema kitu wapi ndio
Mimi simaanishi hilo. Lakini cha kufanya kaa ukijua kikulacho kinguoni mwako. Sikia, wewe uko unaenda wapi?
mimi niko naelekea hivi nyumbani.
Uko unaenda nyumbani? Unaona
Wewe umeniacha njia panda wakati mimi nikushauri vizuri, tuongea vizuri.
utajua mwenyewe nishakwambiaje, kikulacho kinguoni mwako na rafiki yako ndiye adui. Full stop.
Sasa unamaanisha nini sasa? Mimi sijakuelewa bado.
Kumbe na nao wangu mimi zaidi ya hiyo. Yule mzungu nishamtimua na wako wangapi?
yule asa yule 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 wa G ndo kazitoa hivi. Yule.
Ji. Yule msichana wa siku hizi.
Mama, acha tule.
Wewe amekupa hela ukaamua kuniletea mimi. Umekosa nini nini ndio ulikataza? Na kwanza unasema chukua tu ujinga wako.
Yule mama.
Nimekwambia toa uchafu huo.
Hey!
Rudia. Huna akili wewe binti yangu.
Yaani mama tutakufa maskini kwa mchezo huu.
Nimekwambia tu rudisha hela zako. Rudisha ulikotoa, mpumbavu wewe. Huyu mtoto jamani. Sijui nimwambieje mtoto mpaka nielewe mimi. Niongee sijui na miguu, sijui niongee na kichwa.
Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga. Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga.
Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Babu yangu nani? Babu yangu Kibagu. Ai! Waja. Karibu kijana.
Asante Faza, asante.
Nakusikiliza.
Mganga, mimi nimekuja hapa kwa niaba, kuna watu bwana wanapenda sana kuchezea biashara za watu.
Ndio.
Unaona? Kuna mdada mimi nimemkopesha vitu vyangu afu hataki kunilipa hela yangu. Kwa hiyo mimi nimekuja kwako mganga, umkomeshe, yani umtokomeze apotee kabisa duniani.
Ushirikina tu kusali ah. Sawa kijana. Mimi ndiyo mganga Kaboga wa Anaman. Nitakusaidia. Nitakusaidia kijana. Anacheza na biashara yako. Uganga wangu kanipa babu. Waga ufeli, waga uyumbi. Waja mizimu ya Kaboga, mizimu ya Nkungwe, msaidieni kijana wenu. Msaidieni kijana wenu. Kijana unatakaje?
Yaani mimi nataka apotee kabisa.
Afe.
Swala la kawaida tu.
Kijana unaonekana kama una roho mbaya. Haujaua baba na mama kweli wewe? Ndio huyu.
Huyu.
Karibuni.
Asante.
Hivi mama, naomba nikuulize kitu kimoja mamangu. Kitu kimoja. Umeridhika sasa?
Nimeridhika na kitu gani?
Umeridhika? Mimi nakuuliza mama. Au
Nimeridhika na kitu gani?
mama, unataka kunifanyia hivi? Mamangu leo ni ya miezi 9 tumboni kwako, ndio kunifanyia hivi mimi mama? Eh?
Wewe ndio huyo mpumbavu mwenzio ndio kashakuja kukubadilisha akili, sio?
Aha.
Eh?
Sasa hapa nishaanza kugundua. Unaanza kujishtukia mama. Mpumbavu gani?
Hivi wewe Mondi kweli? Eh? Ushamsikiliza huyo mpumbavu, sio? Eh? Umechukua akili zake ukaziweka kwenye kichwa chako.
Aha, nimeshaanza kupata jawabu. Unajishtukia bila kuuliza.
Najishtukia na kitu gani? Nakuuliza, najishtukia na kitu gani?
Mama, naomba nisikilize. Mama, ulichonifanyia sio. Na kuna chembe chembe na dalili kubwa kabisa zinaonekana wewe sio mama yangu. Maana ungekuwa mama yangu uliyenilea miezi 9 tumboni usingenifanyia hivi ulivyonifanyia.
Wewe hivi wewe Shuu, eh?
Mimi ndo nakwambia mama.
Umepata faida gani? Eh? Kwenda kumbadilisha mwanangu akili zake. Eh? Mwanamke mbona unakuwa hasidi hivyo? Unakuwa yani mtu yani kama sio binadamu, kama hujazaa. Mwanangu akili.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Nisimwambie? Nilikuambia tangu siku ile kwamba kama hujamtajia baba yake alipo, mimi nitamwambia mwenye kwa kinywa changu. Nimemwambia leo. Kwa hiyo na nini?
Hivyo mwanamke una nini wewe? Eh?
Mtoto wa kike aliyokamilika.
Hata haya uoni. Kama mama
Kwa hiyo ulitaka kumficha huyo mwanao usimwambie? Ulitaka kumficha?
wewe, Shuu, usinitafute, umesikia?
We
Usiniharibie mwanangu. Eh? Kwa nini unanichonganisha kiasi hicho na mwanangu?
na kuchonganisha ukweli, we mtu mzima ovyo, mtu mzima ovyo.
Eh? Mimi mtu mzima ovyo sio?
Ndio.
Shuu, usiniite hivyo. Shuu, usiniite hivyo.
Sikuogopi. Ah, kumbe mbea.
Anti.
Wewe ulitaka uendelee kuficha watoto wasijue.
Eh? Hivi una nini wewe mwanamke wewe? Eh?
Sana rasta hizi huyu huyu. Namjua sana.
Mbona hichi kibinti kilishakuja kwangu kikaniletea uchizi na mimi nikakifanyia umafia.
Ha?
Kitomboi fulani hivi kinajifanya kijike dume.
Huyo huyo huyo. Huyo huyo.
Nilikitungua, kiliniletea uchizi, nikakionesha shori.
Basi mimi nataka hivyo mganga.
Sasa sikiliza, unachochota kitu cha mizimu ili mizimu ifanye kazi yake.
Sawa sawa sawa,
Sawa sawa, tunafanya kazi, ila kamata kibuyu, kamata no, sio hicho hichi hapa. Utaongea maneno yote kwenye hicho kibuyu, sawa?
sawa.
Alafu ishara utakayoipata utaniambia. Unaweza ukaongea, unaweza ukaongea. Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Babu yangu nani? Tayari.
Kibuyu mbona kizito mganga?
Ukiona hivyo kazi yako inakamilika. Kazi yako imekamilika kijana.
Kwa hiyo nikishusha chini.
Waachie mizimu watafanya kazi yao, utapata majibu. Lakini usinitaje kwenye hili, usinitaje kijana. Wacha we unaweza ukaenda, lakini kabla ya kwenda acha sadaka yetu
Sadaka sio yote mganga.
yoyote tu unaweza ukaacha. Acha sadaka yetu, acha sadaka ya mizimu. Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Hey!
Mama, mama, hebu naomba unisikilize. Hebu nisikilize kwa umakini kabisa mama yangu. Wewe ni mama yangu. Japokuwa una roho ya kikatili, una roho ya kishetani.
Wewe hivi wewe
Unamwona huyu? Usije ukamgusa hata siku moja. Hebu nisikilize, usije ukamgusa hata siku moja mama.
Mama kaka amekuwaje?
Mama, nisikilize. Unamwona huyu? Usije ukamgusa hata siku moja. Mama, nifanya mimi nimehangaika. Mama, nifanya mke wa kwanza yule mwanamke wangu wa kwanza. Ulitia vijembe mpaka nikachana naye. Kumbe chanzo mamangu, umeniroga mimi. Mama, wewe umeniroga mimi nisipate mwanamke.
wewe
Umenifichia babangu mimi mama wewe.
usinizoe hivyo, umesikia?
Mama, sasa nisikilize.
Kwa nini zamani nilikuloga nije nikusikilize nini?
Mama, nisikilize, nisikilize. Nisikilize mamangu. Sasa umeniroga mimi nisipate mwanamke. Kuanzia leo, huyu si ndo rafiki yako wewe. Huyu kuanzia sasa hivi, huyu ndo mke wangu mimi. Huyu ndo mshangazi wangu.
Mimi ndo mkamwanao, na mimi ndo mkamwanao.
Hivi wewe Shu nikuulize kitu. Eh? Wewe kunibadilishia mwanangu akili wewe. Kumbe yale yote uliongea, eh? Kumbe ulikuwa unamtaka mwanangu.
Ulikuwa hujui?
Sio? Shu mtu mbaya wewe.
Sina namstiri mtoto wako kama ndio mimi mbaya.
Unalaana wewe. Yaani Mungu atakulaani mbwa wewe.
Hey! Kama uliumba wewe mbingu na ardhi nitalanika, lakini kama halali yako haramu kwa mwenzio na haramu yako halali kwa wenzio, huyu natamba naye na
Mama, baba,
Ndio maana unasema kadi kwa mama yake
naye.
mama, nisikilize, nisikilize mama.
mzazi.
Mama, umenifanyia yote. Mimi nimeridhika sawa. Wewe si mama yangu. Na mchoro wote ulikuwa unaujua wewe. Sasa unaona mshangazi?
Wewe.
Nina nani unatamba naye mama, inatosha.
Yangu. Hivi silika yangu.
Kwa ulichonifanyia kwa mke wangu wa kwanza inatosha.
Hivi wewe.
Sasa wewe umeniroga mimi nisipate mwanamke. Na kwa sababu huyu hapa natamba naye na ninaye mama.
Kwani una nini wewe? Una nini wewe? Na ndio maana amekuja kukupa maneno ya uongo ili wewe.
Au sio? Au sio mama? Sawa.
Sawa kitu gani?
Sawa. Mimi nimetoka kiume.
Sasa ninachokuambia hivi, sasa nenda na huyo Shu uone kitakacho kukuta, usije kuniuliza.
Si. Sasa mama, mimi ni mtoto wa kiume. Kama nilivyopambana mara ya kwanza na huu mchezo mimi nitaumaliza. Babangu amenificha, kumbe babangu upo hai. Mimi nitajua namna gani ya kumpata.
Alafu Shu, alafu wewe Shu wewe. Hey, yani wewe mwanamke usiokuwa na haya, eh?
Ndio mimi. Subiri kwanza.
Urafiki gani huo? Ndio hivyo, kwa sababu unasema eti kadi sina kadi lake, kadi niko kwa mamake. Ha, mwanamke hata aibu huoni.
Ni vizuri ukilitambua hilo.
Eh?
Siku zote gari bovu alivuti na gari bovu mwenzie, gari bovu huvutwa na gari zima. Kwa hiyo haya ndio mashine yangu ya sasa.
Mwanamke huna haya wewe.
Kaka.
Achana naye.
Utaniita mama mkwe mwaka huu.
Wewe, dogo, funga mdomo wako.
Mwache.
Funga mdomo wako wewe mpumbavu wewe.
Achana naye.
Ile plani B ndo hii kaka.
Sikia. Mimi nilikuwa na heshimu wewe na mamangu, lakini mtu anahangaika miaka yote hiyo.
Wewe bwana Bwana.
Sio unajua mchongo hata nifanyia hivi mimi mwanao. Alili ya tumboni kwake miezi 9 hapo leo unanifanyia hivi.
Wewe beba ozo lako. Wewe beba ozo Lako ondoke nalo.
Sasa Mwaka huu mtaongea sana.
Baby tondoke.
Mshangazi ni naye na nitatamba naye.
Tondoke.
Tamba naye.
Tondoke baby.
Na wameamua kuchukua kweli.
Yaani Shu ndio wakunifanyia mimi hivyo? Shu ndio wakunifanyia mimi hivyo? Eh? Urafiki wangu na yeye, yani mwisho ni leo.
Ah, kwanza siamini, hapana.
Yaani mwanamke yule, yani sitaki hata kumsikia tena. Kuanzia leo sitaki. Shu.
Yaani kaka amekosa wanawake wa kutafuta kweli, ameona achukue yule mshangazi kweli. Yaani achukue ile kaka mama kweli.
Bwana, hebu achana naye. Yatamshinda tu.
Karibu. Dada. Jamani. Niliza ukilia mwenzangu mimi nitalia sana.
Nauma.
Ni taarifa zote nimezipata kwa mamangu. Pole, utaniliza mwenzako. Kwani ilikuwaje? Eti
Hata hayo marefu mimi sijakuja kuzungumzia hayo, nimekuja kukuaga.
safari ya wapi tena?
Nimepata scholarship. Lakini hiyo scholarship yenyewe unajua angeniambia mimi nisiende wala nisiende. Mimi nampenda mume wangu, lakini yeye yani ametupa ndoa miaka 2 bila sababu, simuelewi. Simuelewi kabisa.
Nyamaza basi. Nyamaza.
Sijui nifanye nini sasa hivi mimi.
Ah, kwa brother vipi?
Poa, nakwaje? Fresh.
Kwa hiyo kunaondoka.
Ndo mida yenyewe hizo.
Ah, haijaishi. Sasa mimi nilikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Kwa tunaongelea hapa hapa au tuingia hata ndani?
Wewe ongea bana, kama ushaona kila kitu hapa. Mimi nishafunga nataka kuondoka. Wewe ongea hapa hapa.
Ah, kwa sawa. Sasa kaka, mimi nataka nikuulizeje? Hivi unajifikia kitu ulichokifanya juzi? Uko sahihi sana. Eh?
Hivi dogo, wewe na mama yako mnanitafuta nini mimi? Ni yenu nife. Ndio mtalizika.
Yaani bro, ungejua mama jinsi alivyoumia. Wiki ya pili leo mama hali. Mimi sijamuona nakula wala kunywa. Alafu mwisho wa siku anasema sisi tunatafuta nini? Mama amechukia kesi. Tena fanya alafu kamwombe msamaha mama.
Au sio?
Kamwombe msamaha maisha.
Sasa mdogo wangu nisikilize sasa. Yaani kama nikuchukia, mimi nimechukia zaidi ya mara 200. Na kuanzia leo wewe na mama yako wote nyewe majambazi. Haiwezekani mimi nahangaika, panga teremka na matatizo chungu mzima. Mama yangu anajua, wewe unajua, afu mnaniacha. Na sababu kubwa ni nyie. Mama yangu ndo kunifanyia vile, afu leo unaniambia mimi nikamwomba msamaha. Hivi ndio unatumia akili au unatumia matope?
Bro, kumbuka roho kubeba miezi 6 tumboni hawezi kufanyia kitu kibaya.
Hiyo haijalishi.
Yule kubeba miezi 9.
Hiyo haijalishi. Haijalishi.
Halafu haitoshi, nakuja hapa, ilikuwa ni juzi, nakuja hapa nikagonga mlango pa. Ah, akatokea bibi, akanipandisha, akalishusha. Maneno yule jumbe nijibu maneno ya hovyo.
Hebu dogo nisikilize. Hapo nataka kuvuka mipaka. Ulisema ni mkuta nani?
Bibi nimkuta humu bibi. Alinizarau.
Dogo, hapo nataka kuvuka mipaka. Yaani tulizo la moyo wangu ndio unasema ni bibi.
Ipai. Vipi bwana?
Niko poa, niko poa.
Hapo mko salama kabisa. Za siku.
Niko poa.
Ah, ndugu yangu yupo?
Haipo.
Atoka. Mbona hivyo vipi? Mbona sikuelewi?
Ni mimi nilikuwa natoka nje.
Natoka.
Nilikuwa naenda duka
Ah, basi kwa sababu mimi mwenyewe sina mambo mengi, kwani tusubiri.
Naondoka pia. Kwa hiyo
Ah, kama unaondoka basi tuongozane kwa sababu mimi niko free leo. Niko free.
mimi mwenzangu naenda kwanza kwa shogangu afu ndo naenda hivi. Wewe nenda tu kwa sababu jamaa hata arudi saa hizi. Arudi kabisa saa hizi. Kaniaga, yani hawezi kurudi kabisa. Yaani mpaka usiku maana kwa hiyo unaweza ukakaa sana.
Basi poa, utamwambia. Kama nilipita. Ah, poa.
Poa. Basi.
Aha, nishapata majibu. Kumbe wewe na mama yako ndio kitu ambacho mlikuwa mnakitafuta. Sasa basi, hebu nisikilize kwa makini na hiyo iandike na ukamwambia na mama yako. Maana wewe akili yako na akili ya mama yako ni kitu kimoja.
Yaani
Hivi mimi mnatafuta nini leo mimi nife au nakwaje?
sasa kaka unapoelekea unaenda kupotea.
Mnataka kunipoteza mimi?
Wallahi mimi ndo nakwambia unaenda kupotea kabisa.
Naenda kupotea.
Unaenda
Sasa kama mimi nikipotea, kama nikupotea, nishapotea kitambo. Bila yule mimi siwezi kuishi. Na kwa taarifa yenu sasa, yule ni naye natamba naye. Kama ni mkupasuka mpasuke wewe na mama yako. Maana nyie vyote hivi ndio mlivitaka nyie. Na ndio maana nawaambia nyie majambazi, wewe na mama yako wote nyie majambazi mlio kubu. Na ndicho mlichokuwa mnakitafuta. Sasa kwa taarifa yenu sasa, mimi sifeli, mimi nadunda, mimi natamba. Na wewe kwanza ni shati yangu naomba urudishe, mpumbavu wewe. Wote hamna akili na mama yako.
kaka.
Mimi naondoka kwenye mizunguko yangu na usije ukanichanganya hata siku hii.
Kaka unaenda kupotea kaka, mimi ndo nakwambia.
Au sio? Mimi napotea.
Yule sio mwanamke.
Nakwambia shati yangu rudisha. Acha ujinga.
Bro, yule sio mwanamke yule.
Pumbavu nini? Wewe na mamako kitu kimoja.
Jinsi
Na mimi msinivuruge kichwa, hamniwezi. Hamniwezi. Mimi nahangaika mnaniangalia.
kwa unaniacha hapa peke yangu, hapa ni kwangu hapa.
Nini wewe? Baki.
Kwa nini mimi? It hurts. Inauma. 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 I just love him, jamani. Twende ndani.
Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga. Mbio mbio kwa waganga hao, kwenda kutatua shida zao hao. Ona kinachowakuta hao hao, na kila mmoja na shida zake, kutokuzungukana tu eh. Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga. Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya mganga, kutokuzungukana tu.
Karibuni kwa mganga Kaboga wana man. Karibu mama, karibu kijana, karibuni washirikina.
Asante mganga.
Nawasikiliza.
Mganga, tumekuja. Kama tumekuja na mtoto wangu. Mtoto wangu nakwambia, yani haeleweki. Kama mvuta bangi sio mvuta bangi. Yani naona kashikwa na jimama, yani haeleweki kabisa mganga. Naomba unisaidie.
Mimi chanzo nakijua na matatizo yote yanaendelea, mimi ninayafahamu. Huyo mama ni mshirikina, ni mshirikina, laana shetani akasome.
Ikiwezekana muondoe kabisa duniani, muue.
Mganga hapana. Mimi sitaki umuue. Lakini mimi ninachotaka mwanangu arudi kwenye hali yake ya zamani. Hata kuachana naye achane naye, lakini kumuua hapana.
Sasa mama atarudije bila mwanamke kumuua?
Hapana mwanangu.
Nawauliza swali ndogo, mna moyo?
Sasa tusinda kuwa na moyo mganga, tungetembea sisi.
Ndiyo.
Moyo huo unaofikiria wewe,
Mganga, tuna moyo, tuambie.
moyo nao mama,
Ndiyo nao.
mna moyo kufanya kazi yenu?
Tuna moyo mganga, lakini sio kuua.
Sawa, hicho mnachokiplani nyie kinawezekanika, ni dakika 0 tu napindua meza, lakini kuna masharti. Masharti yangu siyo mepesi na hayawezi kuwa la. Basi naomba.
Ehe mama. Kila nikija mwana Simoni, kila nikifika wifi yangu Simoni, kiguna nje. Haya, najishughulisha na nini huko nje?
Yaani huyu kukicha akishamaliza kufanya kazi zake tu anakwambia naenda kwa kaka. Akimaliza kufanya kazi zake naenda kwa kaka. Na mimi kwa sababu naenda kwa kaka yake, mimi naona mwacha aende akapoteze muda.
Mama, angalia una uhakika kweli kwa kaka anaenda?
Sijajua, lakini hajawahi kunidanganya.
Sijikuwa anaenda kwa kaka, afu anaenda kwa kaka. Shauri yako.
Hata nitamuua.
Mimi nakwambia. Ukashakuwa mtu mzima yule.
Nitamuua yule.
Shauri yako mama, wewe nakuacha hapo umelala mwenzako unaenda kwa kaka. Kumbe kwa kaka kwenyewe hajafika. Mwangalie ode mjanja mjanja yule.
Atanitafuta ubaya huyo.
Oho.
Nitamuua.
Ehe, haya mama. Tuachane na hayo mambo ya ode. Haya, vipi mambo yetu? Maana ukaniambia mwanangu, tulia, mvumilivu la mbivu, haraka haraka ina baraka, subira yavuta heri. Haya, mimi subira mama nimeivuta heri. Haya, niambie.
Okay.
Nakusikiliza sasa.
Uniletee kinyesi cha mbunge.
Mbunge? Mbunge gani tena?
Yeyote tu.
Mganga wewe, mimi mpaka umri niliofikia sijawahi kuonana na huyo mbunge, eh? Nampata wapi? Na ninamuonea wapi? Eh? Huko kwa mjumbe tu mwenyewe sijawahi kumwona hata mjumbe. Sijawahi mimi mganga, nafanyaje sasa? Nampata wapi hicho kinyesi nakipata wapi? Mganga, naomba nisaidie, haya masharti mimi siyawezi.
Mama, ndio maana nimewaambia mna moyo, mnaweza.
Mbunge gani mganga?
Yoyote yule.
Hilo sharti gumu nani mganga. Hebu tutafutie sharti lingine mganga.
Kama mmeshindwa kuniletea kinyesi cha mbunge, basi mwenenu ataendelea kuteseka kwenye penzi la jimama.
Tumuokoe mwanangu. Mganga, ndio maana tumekuja kwako utusaidie. Tunaomba mganga tusaidie mganga. Mwanangu anapata shida, yule mwanamke anamtumikisha kweli mganga kweli.
Sawa mama, nawapeni sharti la mwisho, la mwanzo na la mwisho. Naomba mniletee mkojo wa sisimizi aliye hai.
Nataka kutusaidia. Yaani kile kisisimizi kidogo vile mkojo wako unatoa wapi mganga? Wewe mwenyewe hapo ulipo ushaona mkojo wa sisimizi kweli?
Waja, we kijana, mimi nina nia ya kukusaidia wewe na mama yako.
Sasa mganga, ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe mwenyewe toka hapo ulipofika, ulishaona mkojo wa kinyesi mkojo nani wa sisimizi kweli mganga?
Iye.
Mizimu inasema sisimizi na mkojo. We kwa nini hutaki?
Mimi sijawahi kuona mkojo sisimizi.
1,000,000 natosha kukutafutia.
1,000,000. Ngara mama.
Mganga.
1,000,000 natosha kukutafutia. Kazi naona mmeishindwa.
Basi 1,000,000 naomba nipunguzie kidogo.
Haipungui, mizimu hainaga desturi ya kupunguza. Kama mtaweza njoeni niwapunguzie.
Sawa. Acha si twende tukatathmini nyumbani kwamba tunafanyaje. Tukipata hiyo 1,000,000 tutakuja tena mganga. Lakini ninachotaka tu mwanangu arudi kwenye hali yake.
Ni kazi ndogo sana. Mimi ndiyo mganga Kaboga wa Anaman. Sishindi na chochote.
Aya.
Mkipata mnaweza mkaja, ila kwa sasa mnaweza mkaenda.
Aya, tunashukuru.
Mnaweza mkaenda.
Kweli mwanangu daima mvumilivu. Na subira.
Yavuta heri.
Natakiwa tuwe wapole kabisa.
Tena.
Kwa sababu Kanyaga alikuja hapa nikamdokeza kidogo, lakini namuona alitoka nje ya reli.
Akasemaje?
Kwanza swali nakutupia wewe. Sababu Kanyaga ametoka nje ya reli. Kwani hamjawahi kuonana na Kanyaga? Hamjaongea chochote?
Kiukweli mama, Kanyaga mimi sijaongea naye chochote kuhusiana na hiki.
Hamjawahi kuonana?
Sijaonana naye kabisa.
Basi mimi kuja kwako kote hapa tunaongea yote hayo. Na labda mnaonana huko ndio maana unapata nguvu ya kuja hapa.
Hapana mama, kwa hilo sijapata nafasi ya kuongea naye kwa sababu nilitaka nianzie kwako kwanza. Kanyaga yule ana, yani nikiongea naye haina shida, kuhusu kuongea naye mimi haina shida. Ila nilitaka kwanza nione na wewe mama, nione kwamba hivi utalichukuliaje. Lakini nashukuru angalau nimeupata mwanga. Kwa hiyo kwa Kanyaga haitakuwa shida sana. Hilo nakuachia wewe.
Sasa unipe muda tena. Umesikia mwanangu?
Sawa.
Naomba unipe muda kwa sababu umeniambia hujaongea naye wala hamjaonana. Naomba unipe muda.
Kweli mama,
Alafu mimi nita sawa.
utanipigia kweli ma?
Kweli kabisa. Ungeniambia mnaonana ungenipa nguvu kidogo. Lakini hamjaonana, naomba unipe muda.
Kwa mama, niendelee tu kutulia kuvuta subira.
Subira avuta.
Ah, mama unanifurahisha kweli. Basi sawa mama, mimi sina neno. Wewe tena, neno la mtu mzima ni dawa.
Kinywa cha mtu mzima kinanuka, lakini maneno yake ni dhahabu. Vuta subira.
Mama, useme wapi misamiati?
Ni mtu mzima mwanangu, sikio alipiti kichwa.
Inabidi yani nikija kukeniwa na kanawe kwa ukaribu zaidi.
Wewe wangu tu utanielewa.
Wajukuu zako watafurahi, watakuwa na wataneemeka, wamepata bibi.
Tashukuru sana. Natamani nyumba watoto warukeruke huko.
Umeona eh? Umeona sasa?
Niko peke yangu sana. Hata baada akitoka basi nakuwa nimepoa.
Umeona mama sasa? Apate watu wa kucheza nao kumsumbua sumbua.
Shangaa anti anti anti.
Basi sawa mama, mimi nashukuru kwa hilo, nimepata moyo, nimefarijika, naamini kila kitu kitaenda sawa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alipangalo mwanadamu hawezi kulipangua.
Ni kweli.
Kwa hiyo inabidi tumtupie kwa kila jambo. Mungu anaweza akaleta heri.
Ni kweli mama. Ni kweli mama, mimi naamini hivyo. Na mimi najua mama, wewe ushindwi na chochote.
Muomba Mungu wake kanyaga naye ana sura kauzu yule.
Kauzu wapi mama? Au ndo yale ya mkate kwenye chai?
Tumwombe Mungu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, haina shida.
Kwa hiyo ndo unaniambiaje? Au nikuulize, kwa hiyo ndo unasemaje sasa?
Wewe sikiliza. Nishakwambia uondoke. Mpaka sasa unafanya nini?
Hivi kila silasi tu ondoka, ondoka, natoka kila silasi tu kama ulizoea kuwafukuza hawa wasiojua mapenzi. Mimi najua mapenzi, siendi kokote. Siendi kokote.
Unasemaje wewe mwanamke? Nakupa dakika hizi. Ondoka kwangu, sikutaki. Mbona hutaki kuelewa wewe?
Nimekwambia siendi kokote, fanya unavyojisikia. Leo hapa si banduki, siendi kokote.
Wewe takupasua.
Pasua.
Najua Kichuna utajiuliza maswali mengi ambayo uliyokosa majibu bila kumjua adui wa matatizo yako, ila nakuomba utambue Delila ndiye alikuwa adui yako, na ukitaka nikuthibitishie hilo, adui yako ni wa karibu yako. Najua mapenzi ni kitu ambacho kiko karibu sana. Naomba uishi kwa amani, ila tambua Delila ndiyo alikuwa chanzo cha matatizo yako. Naomba unisamehe pale nilipokukosea. Mpaka wazazi wangu imefikia hatua kwako wakitaka kuleta chuki na uadui, lakini yote Delila ndiyo alikuwa adui yako. Naomba unisamehe kwa yote niliyokukosea. Najua ulinipenda nami nilikupenda, ila tu familia yangu ilikuchukia kwa hilo. Naomba unisamehe, lakini tambua Delila ndiye ni adui yako.
Hivi kila silasi tu ondoka, ondoka, natoka kila silasi tu kama ulizoea kuwafukuza hawa wasiojua mapenzi. Mimi najua mapenzi, siendi kokote. Siendi kokote.
Unasemaje wewe mwanamke? Nakupa dakika hizi. Ondoka kwangu, sikutaki. Mbona hutaki kuelewa wewe?
Nimekwambia siendi kokote, fanya unavyojisikia. Leo hapa si banduki, siendi kokote.
Wewe takupasua, takuburu.
Pasua. Siendi kokote.
Wewe. Unajua nakuwa wewe mwanamke wewe. Unajua nakuwa. Nakwambia ondoka bwana, mimi sikutaki, ondoka bwana.
Siendi kokote, nimesema siondoki kokote. Fanya unavyojisikia.
Oya, jikatae sasa. Jikatae, toka. Ondoka bwana.
Siondoki. Siendi kokote.
We vipi? Mbona unang'ang'ania ng'ang'ania hapa?
Mama. Mama, naomba mwambie huyo mwanamke aondoke. Na kumbe mimi namuua, naenda jela mama sasa hivi.
Hey!
Mimi namuua, ondoka.
Halo, ncheke kwanza. Unang'ang'ania kitu gani?
Nakwambia ondoka.
Siondoki.
We ondoka.
Siondoki. Na wewe mama mkwe siondoki.
Nimekwambia ondoka. Hey!
Unajua mwanaume nampa nini?
Nakwambiaje? Na utaondoka.
Unajua nachompa mwanao?
Bibi, ulikotoka kwenu umekuja na ili kapu lako.
Na ili kapu ndio utakalondokea. Haya.
Siondoki.
Njia huko, nenda huko. Muone kule.
Sawa.
Unang'ang'ania kitu gani?
Sawa, naondoka.
Siku ile unamtikisia.
Haina shida.
Atikisa leo kama siku ile.
Naondoka, haina shida, lakini utanikumbuka tu.
Hebu muone kule.
Ondoka bana wewe shetani mkubwa.
Utanikumbuka.
Akukumbuke nani?
Licha hiyo.
Haya watu akukumbuke nani?
Hiyo.
Iangalia
Nenda huko kimbia na kifurushi chako.
Halo, ulikotoka kwenu Nyambizi, tulikupokea sisi.
Mama shangazi kaja.
Wewe usijali mwanangu, achana naye.
Ila bro sijui na wewe umerogwa.
Mama, mimi leo nilikuwa naua ile. Leo nilikuwa naua.
Yaani hakuna siku leo nifurahisha kama siku ya leo. Yaani yule kafiri bora katoka kwenye nyumba hii, nitakanyaga.
Sasa nimesahau kukaribisha, karibuni ndani jamani.
Kwa hiyo ulikuwa umechukua mfupa.
Baba wanawake wengine bana.
Odi, karibu kwa mbwembwe zote.
Na nguvu nishaka kumiramu hapo huko.
Fujo,
Kaingia kwa mbwembwe zote mwanangu.
fujo, mbio mbio kwa waganga hao, kwenda kutatua shida zao hao, ona kinachowakuta hao hao, na kila mmoja na shida zake, kutokuzungukana tu. Ayeyeye, fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga. Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga. Oh.
Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Babu yangu nani? Babu yangu. Ah! Waja. Karibu babie, karibu piskali, karibu mshirikina. Na kusikiliza.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa kwako nina shida sana, saidie.
Ndio.
Mimi na mpenzi wangu nataka unisaidie.
Ndio.
Mimi nilikuwa na mpenzi wangu, lakini baada ya hapo nikawa nimesafiri kwa muda kidogo. Sasa nimerejea, nimekuta mpenzi wangu kashaoa mwanamke mwingine.
Ndio.
Sasa na mimi bado nampenda, namhitaji, naomba unisaidie hilo mganga ili aweze kurudiana na mimi wangu, kwa sababu bado nampenda kwangu.
Ndio. Mimi nakuuliza swali fupi tu. Je, familia yake inakuhitaji?
Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya
Ah, bwana kwa leo.
Ah, kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu. Niambie mdogo wangu.
Nimeitikia wito bro. Unaona?
Ila sio kwa haraka hiyo mdogo wangu. Mpaka t-shirt umeshindwa kuna nini umegeuza?
Ah, mambo mengi hapo tosha. Mimi nilikuwa nimetoka na nili.
Wapi?
Nilikuwa nimetoka job kwa hiyo ulivyoniita ndo nikabadilisha nguo chapu chapu nikaja. Usini nisingekuja nguo chapu.
Okay, na tuachane nayo. Sasa mdogo wangu, kiufupi nimefikiria mambo mengi sana. Kiubinadamu. Kiubinadamu. Mimi nikaona kwa upande wangu mtoto nimefanyaje? Nimemkosea bi mkubwa.
Hiyo ndo akili sasa. Aha.
Umeona? Na kuna ile msemo walikuwa wengi akisema kwamba mkubwa hakosei au mzazi hakosei.
Yeah.
Hilo ndo nimeamini. Kwa sababu gani? Mimi na imani kila mzazi anamtakia mema mtoto wake. Hivyo basi, baada ya kufikiria nikaona kwamba kati ya kesho au kesho kutwa nije nimwombe msamaha bi mkubwa.
Sasa ngoja mimi nikuulize kitu kimoja. Msemo nikute. Je, unavyoenda kumwomba mama msamaha, yule mwanamke utakuwa naye au utakuwaje?
Kiukweli ndugu zake hawanihitaji kabisa mimi, wanahitaji tu yule mwanamke, na ndio maana nimekuja hapa mtaalamu uweze kunisaidia ili aweze kurudi kwangu.
Mtaka takwi. Waja. Dada, mimi natoa dawa zote. Hakuna dawa ambayo mimi sina. Dawa za uzazi, dawa za kumvuta mpenzi aliyopotea, dawa za nguvu za kiume, zote zinapatikanika. Takusaidia. Mimi ndio mganga Kaboga wana man. Waja, nitakupatia kibuyu. Utataja matatizo yako yote na utataja shida zako, unachokihitaji utasaidiwa, sawa? Kamata kibuyu. Mizimu inasema kamata kibuyu, usiogope. Kamata kwa mikono miwili, kamata kwa mikono miwili.
Zako. Ai! Kamata vizuri, zungumza shida zako. Mlimbwende Piskali, unaweza kuongea maneno yako. Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Uganga wangu kanipa. Ah! Waja, unakisikiaje?
Tetemeka.
Si ombi lako limepokelewa, mizimu imepokea ombi lako. Unaweza ukarudisha kibuyu. Ila utakapokwenda huko utanipa mrejesho, utanirudishia mrejesho. Ila mizimu inahitaji sadaka yake tu, yoyote ulionayo unaweza ukaweka. Ai, uganga wangu gani pana, usinipatie mkononi, weka kwenye sani la mizimu. Po. Uganga wangu kanipa nani? Kanipa babu. Ai, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Ukipata majibu mazuri utanirudishia, sawa?
Sawa mtaalamu. Asante.
Bado utakuwa naye au utamwacha?
Kuhusu yule mwanamke haina shida. Mimi nitajua namna gani ya kumaliza. Ila sasa kwa hapa tu ndo nilikuwa nafikiria pale nyumbani naanzaje kufika. Ndio maana nimekuta mdogo wangu, ile ninachokusisitiza kabisa, siku hiyo nakuja kuomba msamaha kesho kutwa uwepo.
Sawa, unaona hiyo swali nilokuuliza? Mama mwenyewe nadhani yani 100% atakuuliza hivyo hivyo.
Kuhusu yani mpaka kufika hiyo kesho kutwa nitakuwa nishapata mwafaka kwamba nafanyaje.
Ila sisi tuache hayo sasa. Bwana mimi na kwangu mwanangu. Wewe ni kama bro. Wewe kama Wacha.
Na wewe tena, na wewe tena.
Unajua mambo ya vijana sisi mabachela.
Hii dunia bana.
Tunahangaikaga. Wa kuna binti leo kuja naye kudadeki. Mbona silali? Yaani kifumba macho namuona huyo hapo. Huku sijawahi kumwambia lolote. Na nikimwona tu ni kucheka cheka tu. Yaani sina no, kuna siku fulani hivi kama sikosei nishawahi kutoka naye lakini cha ajabu sikumwambia lolote.
Amna.
Kwa hiyo ndo najiuliza sijui mimi nikoje. Wewe kama brother hapo sijui utanisaidiaje kusudi mimi I say da ishakuwa changamoto sana.
Hebu sikiza mdogo wangu. Mimi najua. Wewe mdogo wangu mimi wewe nakujua wewe ndo mazege. Kumwaza mwanamke ni kitu kigumu sana kwako. Lakini sasa kutokana na hili lililoko mezani, lililopo kwenye chungu, mimi naomba nimalize kwanza ile bi mkubwa. Ili likishaisha ndo tuje kwa kwako. Mwanangu mimi sina amani ndani ya moyo wangu. Subiri malize ile bi mkubwa. Likishaisha bi mkubwa ndo navaa njuga yako sasa. Wewe usiwaze kuhusu mademu mwanangu mdogo wangu. Mimi nitakupangilia kodi, ukiingia na hizo kodi kwa deki yule demu achomoe.
Mimi sitaki nione mademu wengi. Yaani mimi nikimpata yule nimetulia.
Fresh mimi najua.
Kusudi wewe yupo.
Sasa wewe mademu nawaweza.
Ah, huyo mwanamke aisee kudadeki wasilali.
Tuachie sima kontawa. Kwa hiyo sasa usiwaze kuhusu hilo, subiri tumalize ile afu likishaisha ndo tunaweka hiyo.
Hamna shida.
Kwa mdogo wangu ndo hilo tu mdogo wangu.
Kwa vile umejifikiria hamna noma, mimi mwenyewe ngoja hapa nirejee upepo.
Kinachowakuta hao hao, kila mmoja na shida zake, kutokuzunguka fujo inazua majanga.
Sababu sasa hivi nimeshatoka kazini. Fresh.
Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua?
Nimekuamsha.
Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga.
Pole mwanangu.
Mbio mbio kwa waganga hao, kwenda kutatua shida zao hao, ona kinachowakuta
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za nyumbani.
hao hao.
Salama tu. Pole sana mama kuhusu.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Unaendeleaje kwa sasa?
Kidogo nafuu. Nashukuru.
Unaendeleaje kwa sasa?
Mpaka hapa nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa niko tight. Yaani nimeumwa mwanangu mpaka nimelazwa Muhimbili.
Mama, usiniambie. Mama, hadi Muhimbili?
Nimelazwa.
Si
Sio kosa langu.
mama.
Baada itakiwa kupigia simu, nilikuwa niko serious kabisa, sikuwa najua chochote.
Unajua mimi nimempigia Ode ndo ananiambia taarifa hizo kama mama anaumwa. Niambia kwa moja niambie siku zote hizo mama mpaka imefikia hali hiyo.
Nimeumwa sana.
Pole sana mamangu.
Sana.
Lakini unaendeleaje?
Nimeumwa sana mwanangu.
Nimeumwa sana sana sana, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza hata kupata hamu ya kula sasa hivi, na appetite kidogo kakula chakula, naweza nikanywa juisi, matunda, chakula kikija nakula.
Kidogo unakula matunda, juisi.
Sio kama mwanzo nilikuwa siwezi chochote chochote kile, nilikuwa siwezi.
I see.
Lakini sasa hivi kidogo naweza wakaniletea chakula hapa nikaweza kula.
Angalau matunda, juisi unaweza kunywa.
Wananitengenezea.
Okay. Ah, pole sana mama, unajua nimeshtuka mpaka nimeogopa.
Nimeumwa sana. Nimeumwa sana mpaka nilikata tamaa.
Mama.
Nikasema sijui kama nitatoboa, lakini kwa uwezo wa Mungu nimetoboa.
Mama, Mungu ni mwema. Siku nyingine mama, ukipitia hali kama hiyo, usisite kuniambia.
Sawa kabisa.
Niambie mamangu, wewe niambie tu, tumia mtu yoyote tu niambie, bwana mama, kuna taifa 1 2 3, mimi nitakuja kwa haraka. Mama nikasema ngoja ni japo nisamee mama, japo naumwa. Nikasema niangalie vipi mchakato wetu ule. Na ile kitu.
Mama, naomba unisikilize kwa makini mama yangu. Nakuja kwako mama. Na yote kwa yote, uze zamani. Mama, najua nimekukosea sana. Mama, najua nimekukosea sana sana kwa yote yaliyotokea yote huko nyuma. Naomba unisamehe mama yangu. Na ndio maana wewe umeniona hapa nakuja mbele yako mama.
Yaani sikia nikwambie. Yaani mimi nishakusamehe tangia siku nyingi sana. Yaani yote yale uliyokuwa unayafanya sijayawekea kinyongo rohoni kabisa mwanangu. Na laiti ningeweka kinyongo rohoni, we usingefanikiwa. Hapa ni nyumbani mwanangu. Mimi nilijua tu utarudi tu. Usijali mwanangu. Mimi ni mama yako tu. Na mama hawawi wawili. Mama ni huyo mmoja tu.
Mama, kumbuka nilikwambia lazima tarudi. Kazi zetu zilikuwa hasira na ropoka ropoka, lakini amerudi.
Mama, mimi narudia tena. Nipo chini ya miguu yako mama yangu. Naomba unisamehe mwanao, mimi nimekukosea sana.
Usijali mwanangu.
Mamangu.
Usijali mwanangu. Nyanyuka ukae. Kaa mwanangu. Wewe ni mtoto wangu tu. Kwanza nakushukuru sana kwa sababu umetambua makosa yako, ukarudi nyumbani. Yaani mwanangu, heri ukosee kuchagua nguo Kariakoo.
Wala usijali mwanangu, mambo mazuri hayataki haraka.
Mm. Mm.
Mambo mazuri yanakuja, wala usiwe na wasiwasi.
Mm. Kweli mama?
Wala usijali kabisa.
Hey, nashukuru mama. Nashukuru sana. Mamangu. Asante, asante mamangu. Asante. Ndio maana nakupenda mamangu jamani.
Usijali binti yangu, usijali kabisa.
Asante mamangu, nashukuru.
Uende ukapakue chakula pale ule, baada amepika chakula, kila kitu kiko mezani, uende ukale.
Asante mamangu, lakini niko sawa. Hakuna shida kabisa.
Hapa ni nyumbani mwanangu.
Ndio mama, najua hapa ni nyumbani, nikija hapa napika na nakula. Na kama kipo nitatenga nile.
Nashukuru kusikia hivyo.
Aya, asante mama. Sio waza kuhusu mimi.
Hapa uko nyumbani na chakula kimepikwa, inabidi ule kidogo.
Ni kweli mama. Ni kweli mimi hapa nyumbani mama. Nikiwa na njaa nitapika ama kama kipo nitatenga nile.
Nashukuru kusikia hivyo.
Aya, asante mama.
Haya mwanangu.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo si bado upo upo kidogo, msubiri bado.
Atawahi.
Sijajua. Alisema anaenda kwa kakake, sasa sijajua.
Maana na yeye safari moja inaanzishaga safari nyingine. Simuwezi.
Mimi kitanifaa.
Chochote chenye sukari
Kinamfaa mama, mimi nitashukuru.
kinafaa. Aya, asante mama.
Aya, asante.
Aya mama, kwa heri.
Karibu mama.
Aya, ule maji mengi.
Sawa mama, asante.
Aya mama. Aya.
Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo. Na nimegundua kwamba wanawake huwaga ni wabaya sana. Hasa ukikutana na mwanamke ambaye hajali chochote kuhusu wewe. Wamenijaza kichwa na mimi nikafanya kama alivyokuwa ananijaza maneno. Nikajikuta mamangu naenda left, nikajikuta na kukosea sana. Na yote tuliyoongea mamangu mimi nimekusikiliza, tena nimekusikiliza vizuri sana. Na imani sitorudia tena kukosea mamangu.
Utakapozunguka huko, angalia mwanamke kwanza wa kuoa, kaa chini, tuliza kichwa chako, sio unakurupuka tu.
Amen. Naendelea kunijali kama mwanao. Maana mama wewe ndio umenizaa, umenilea miezi 9. Umenizaa mpaka umri huu nilipofikia. Kwa hiyo sitaki mamangu nikukosee tena. Na nitakuwa nakusikiliza kwa kila kitu mamangu.
Sawa. Sawa mwanangu. Nashukuru sana kwa sababu umejitambua. Yaani kwa kweli nashukuru sana sana sana. Karibu tena tena na tena mara ya pili.
Asante.
Usijali baba, usijali kabisa. Kuwa huru, kuwa na amani. Hapa ni nyumbani kwenu. Najua utafanya ufanyavyo, lakini hapa mimi ndio mama yenu. Nimekubeba miezi 9, nimekunyonyesha miaka 2, eh? Ndio maana mwanangu mimi nina uchungu sana. Kipindi kile shua navyokupelekesha nilikuwa na uchungu sana na wewe. Usijali. Acha mimi niangalie kitu chochote jikoni kule, eh?
Haya.
Ni mle mwanangu. Usijali kabisa.
Haya.
Ai.
Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga. Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga. Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga.
Kipindi kile shua navyokupelekesha nilikuwa na uchungu sana na wewe. Usijali. Acha mimi niangalie kitu chochote jikoni kule, eh?
Haya.
Ni mle mwanangu. Usijali kabisa.
Haya.
Ai.
Wajinga ndio wali wao. Ila unajua sometimes maisha ukishakuwa na kaimani fulani tu kauganga unakula hela kiulaini. Ona wajinga wali wao, ona wanavyoteseka. Mganga saidie, na matatizo yangu. Wewe kola, mimi mwenyewe na matatizo yangu. Nazitafuta hela mchana na usiku kusaidia. 1 2 3. Naenda naoa fungua nani na hii kazi yote naachana nayo. Waziri sijui niendelee nayo. Maana wajinga bado shatoboa.
Yupo, yupo, hajaondoka, yupo, yupo, yupo.
Kanyaga mwanangu.
Nama.
Hivi mkeo anaendeleaje?
Mama mke wangu hivyo hivyo tu akuchi kuna kucha.
Sasa mwanangu, kila siku akuchi kuna kucha, akuchi kuna kucha. Haya maisha mpaka lini? Wewe unaona haya maisha unayoishi ni mazuri?
Mama, bado sijakuelewa unamaanisha nini. Kama ndo kama maisha yenyewe ndo kama hayo, unaona mke wangu ndo kila siku hali yake ndo hiyo hapo. Mimi nashindwa namna ya kufanya.
Mimi nishaongea na wewe mengi sana. Nishakwambia uende upande wa pili, uende kwa wazazi wake, lakini kila siku mambo ni yale yale, kila siku mambo ni yale yale. Hivi kweli mwanangu huwezi kujiongeza wewe kwenye akili yako? Mbona wewe ni kijana wangu ni mkubwa, ndio wa kwanza, wewe wa kwanza kuzaliwa ndio unaburuza wote hapa. Huwezi kujiongeza kweli? Mimi miaka mingapi toka umemuoa yule binti? Hata dalili ya kula embe pale hakuna. Hata ya kusema mume wangu kanunulie ndimu hakuna. Hata udongo wa Pemba hakuna. Kila siku mwanamke mgonjwa, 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 mgonjwa. Jamani, watu wanasema visa vya wakwe, lakini mimi haya yamenishinda. Kama wanataka visa vya wakwe basi viwe. Maana mimi siwezi sasa. Mimi natamani mjukuu sasa. Na mimi natamani na wewe mwanangu uwe na furaha. Wewe kila siku unauguza, kila siku unauguza, cha maana sikioni, sioni kichefuchefu, sioni mjukuu, jumba lote hili niko peke yangu, hakuna mtoto wa kurukaruka humu ndani. Niko mimi ni mimi, mimi ni mimi. Maisha ya mpaka lini Kanyaga mwanangu? Wewe mwenyewe unaona kweli ni sahihi au mapenzi gani? Mapenzi gani ya uliompenda yule binti amekuloga?
Lakini mama, hivi swala la kuumwa yeye, Yaani ifikie kwamba leo imekuwa mama yangu na panic namna hiyo unashindwa namna. Mimi nimeshakwambia hili swala nina subira. Mimi nitafanya nini sasa mama? Hizo plan B, plan B, plan B gani mama?
Kanyaga, mimi nimechoka mwanangu. Na mimi ndo mamako aliyekuzaa. Huna mama mwingine duniani hapa. Mimi ndo Mungu wako wa pili. Vikizidi ni mno. Sasa hivi vimezidi mwanangu. Kama uvumilivu basi umetushinda kwa yule binti. Kama mimi mamako umenishinda kabisa. Tena kabisa niko mbali na uwanja wa taifa sasa hizi. Simtaki mwenzangu.
Sitaki kabisa.
Kwa hiyo mama, tunafanyaje sasa?
Kanyaga.
Anakimbia.
Ama zetu. Huyu anakimbia, huyu anakimbia.
Unamkumbuka yule binti Ji?
Ah, mama tena wewe.
Yule mliosoma wote yule.
Yaani
Hujawahi kuonana naye? Si nilikudokeza siku ile? Nikakwambia amerudi yule.
mama, hivi mama bado Ji mnampenda sana, eh?
Unakumbuka nilikudokeza?
Ode kaniambia masuala ya Ji. Na wewe mama sasa pia unanigusia masuala ya Ji.
Mwanangu, tukiona huku hakuchezi, huku hakutikisiki, basi tuangalie na jambo lingine. Sasa kama hivi hachezi, hana kichefuchefu, kila siku mtu wa kuumwa, si bora je mliocheza wote mwanangu? Umetoka naye mbali yule. Na ana pesa zake yule binti saizi. Ametoka huko nje yuko vizuri, ana pesa zake na hana mambo ya kipumbavu. Yule ukijaribu tu utapata kajukuu hapa.
Mama unanifurahisha maana anacheka kama ni jambo ambalo
Sasa mwanangu hakuchekesha ile. Si uniunge mkono mama yako nakupenda kijana wangu wa kwanza. Nataka na mimi mtoto hapa.
inavyoonyesha mama unampenda.
Sio nampenda.
Kwa hiyo kama unampenda wewe, unatulazimisha wote tumpende. Ndio maana yake.
Kanyaga.
Je, miaka mingapi kakaa huko, eh? Leo amekuja tena anahitaji nini? Na mimi nimetulia na mke wangu. Mama, sababu ya mtoto basi haya. Kama unavyoona wewe umempenda wewe je, hayo nakuachia wewe.
Unajua yule binti ana mapenzi ya dhati kwako. Tena ana mapenzi ya dhati. Amerudi tu safari. Cha kwanza amekuja kupiga hodi hapa, ameniletea na mazawadi. Mama zawadi hizo, mama Kanyaga yuko wapi?
Eh?
Mama mimi namtaka Kanyaga. Mama nimecheza naye. Sina mwanaume maishani mwangu zaidi ya Kanyaga. Kanyaga ndio mwanaume wa maisha yangu. Nikamfukuza siku hiyo. Fukuza fukuza na vibao, piga piga. Katoka mtoto yule hajakoma kila siku huyu. Kila siku huyu. Nitamfanyaje mimi? Nikiangalia upande wa pili hakuna hata kichefuchefu. Nikiangalia upande wa pili magonjwa kila siku. Nikiangalia upande wa pili mwanangu anakondeana, hana hata raha. Hata pa kushika hana. Si bora tuangalie upande mwingine mwanangu.
Mama, mimi nimeshakwambia jukumu lote la kuachia. Kama wewe umeshaamua kwamba unamtaka Ji, basi ndo kila kitu.
Penda mtoto wangu. Mtoto wangu wewe.
Haya mama, nakumpenda Ji.
Nachoshukuru mwanangu unipingagi. Unipingi kijana wangu na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe hitaji la moyo wako, ufanikiwe kila kitu, lakini yule mwanamke piga X kuanzia sasa.
Mama, mimi Ji toka amerudi hapa sijaonana naye. Maana Ode nimeonana naye GG, nimekutana na Legacy. Naye sijui niliongea na GG. Kwani amewapa nini? Hao wamewaroga.
Huyo Ji amependeza. Analijishe.
Acha we.
Na urefu wake unatoka mtoto kalikuwa kimbamba kimbamba, saizi amejazia ile twiga yangu.
Mama misifa hiyo unavyomwagia.
Yule twiga wangu.
Mama kwa misifa wewe. Basi sawa mama, mimi nafikiri kwamba mimi nishakuachia wewe kazi kwako.
Okay. Haya mwana. Asante, asante mtoto wangu.
Lakini mama mwangalie G.
Nimefurahi sana.
Mwangalie G.
Hana shida.
G G G hakutoki mdomoni.
Hana shida na anakupenda kwa dhati kutoka chini ya uvungu wa moyo wake. Usije ukaupasua na kisubiri.
Ah, wa mwanangu vipi mzee baba?
Ah, fresh kaka, vipi?
Mwanangu, leo siku ya saba nakutafuta mwanangu.
Vipi, si umenikuta hapa maskani nimechili?
Mzee baba nikwambia achana kukopesha vyombo mzee baba. Unaona? Sasa mwanangu.
Asa kaka, si unajua ndo kazi zangu kaka. Hapo umenikuta maskani tena nimechili hapa leo Jumapili.
Sasa tuache. Tuachane na hayo. Kuna mganga wa kule chini bondeni, sijui unamfahamu?
Mganga.
Wanajiita Kaboga wana mani mganga kule chini.
Ah, huwa namsikia sikia.
Oh mzee baba, kilichomtokea mwanangu hiyo wiki iliyopita, Kariakoo tulishuka kwake pale.
Biashara zako zinasemaje?
Mama, kwa kweli biashara namshukuru Mungu. Tunapambana hivyo hivyo mdogo mdogo, si haba. Mungu anatupa anachotujalia.
Kweli mwanangu, Waswahili walisema asiyefanya kazi.
Na asile, umeona eh? Basi tunapambana hivyo hivyo mamangu, lakini kikubwa uzima, Mungu anatusaidia. Tunapambana. Si unajua tena maisha sasa hivi mama, si kukaa yamekataa. Ah, ndio hivyo.
Karibu mwanangu. Karibu.
Asante mama.
Za nyumbani.
Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwa amani kabisa.
Amani. Je, Umeona Kanyaga?
Kwa hiyo mama amenifanyia surprise.
Umemuona ji?
Yaani wewe mama wewe. Ah, I see.
Ah.
Je, mambo?
Poa, mambo.
Fresh kwa.
Poa mzima.
Kama siku.
Nzuri za miaka. Badiliki.
Wewe badiliki.
Nilikwambia Kanyaga amekuwa, si umeona? Amekuwa mrefu, amepanuka.
Pesa iongopi.
Ji Kanyaga. Ah, ngoja.
Tulitwanga piga kuna deki. Wa kidogo tumuue, lakini cha ajabu mwanangu alikimbia kiasi cha kwamba hata Ferrari haioni ndani.
Kapigieni mlochapa. Hata mimi nilienda kule nimechapwa kama hivyo.
Kumbe ndo wale wale. Pole. Afadhali sasa tukupigwa. Hasa mwanangu ndo kama hivyo mwanangu, story iko hivyo.
Basi poa
Tumemuumiza sana. Basi barida, mimi ngoja niendelee kula hapo upepo, unajua tena hapa maskani mwanangu. Mimi nakula upepo kama kawaida.
Kama leo Jumapili muda wa kupoa kama au fresh.
Au sio? Basi fresh mwanangu.
Bali basi ngoja niingie ndani mara moja hapo nikachukua.
Ah, unazama ndichi? Baada mwanangu utanikuta.
Wewe vipi kaka? Sio nikachukua hata kajuisi.
Wapi tena mama hiyo?
Nikawapikie kidogo. Niko jikoni mara moja.
Vipi? Jina. Yaani ulipoondoka tu. Yaani uliniweka katika wakati mgumu sana. Yaani nilishindwa namna gani ya kuweza kufikiria jinsi ulivyokuwa uliniacha katika wakati mgumu.
Najua Kanyaga, niliondoka kwa sababu japokuwa niliondoka nilikuwa mbali, lakini hukuwa mbali na mimi. Bado ulikuwepo moyoni mwangu. Nilikufikiria na kukuwaza muda wote. Na ndio maana nilivyoamua kurudi. Yaani wazo la kwanza ni kuja hapa nyumbani kwenu kukuulizia. Japokuwa umeniumiza, ukashindwa kuvumilia hata kidogo tu. Yaani nimekuta umeshaoa. Kweli Kanyaga ulishindwa kunivumilia tu ukanisubiria. Simu zako zote hazipatikani, ukashindwa hata kunipigia basi.
Jina, niliamua nizime simu. Niliamua nizime simu sio kwa hiari yangu, ila moyo wangu ulishindwa kuwa namna gani ufanye. Lakini mama kuna kitu ambacho alikuwa ameniambia. Akasema hata kama ameondoka Ji, lakini kwamba Ji atarudi. Sikuamini, nilimkatalia. Lakini leo nimeamini kwamba Ji amerudi.
Nimerudi na unajua kabisa Kanyaga ni kiasi gani ninavyokupenda. Unajua toka enzi zile nyumbani hapo palikuwa kama nyumbani kwetu. Na unajua namna gani nilivyokuwepo na kupenda na kukuja na kukuthamini. Unajua. Nilikumisi, nimekuja nataka tuwe wote sasa.
Najua nikwambie kitu. Yaani unajua ile wiki nzima unajua nilikosa. Yaani nilijiona mwembamba. Yaani mwili ilikuwa nikupata hivi tu hivi karibuni. Sijui ndio kwa neema za kwako wewe unarudi.
Nimesharudi Kanyaga. Nakupenda na mimi tutaishi kwa furaha. Hautaishi tena kwa wasiwasi wala hautakosa amani. Unajua na unajua urafiki wetu ulivyokuwa. Nakupenda.
Unanipenda kweli?
Kwa nini hapana?
Okay, sawa. Kama unanipenda na mimi pia.
Wow. Asante.
Ona kinachowakuta hao hao, na kila mmoja na shida zake, kutokuzungukana tu. Hey, hey, oh, oh. Yelele, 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 yelele.
Kufananisha au ndo wewe? Hapana, ngoja kwanza. Ni wewe bwana. Wewe si ndio yule mganga kule bondeni kule?
Yaani mwanangu wewe mimi ndo wakunikataa mimi kabisa hapa nimekuja hapa mara napita hapa napita hapa nakuuliza ni wewe unakataa sio mimi ni wewe. Au sasa hivi unaniambia eti nisamee nikusamee nini? Wewe mwanangu mimi wakunitapeli kule mauganga uganga yako bondeni kule hapo sasa hivi nakukuta hapa sasa hivi wajifanya unanikataa sio mimi sio mimi. Mimi hii si mipetepete yako, hii sio mipetepete yako. Alafu wajifanya milima ikutani ila binadamu nakutana. Yaani hapo sasa hivi tena unakuja unanikataa, unanikataa nini?
Msamani sana.
Samaha samaha nini nikusamee nani?
Naomba unisikilize basi. Ipo hivi ndugu yangu. Kweli mimi ndiyo yeye, lakini mimi naamini katika watu ambao wamefanyia makosa jamii wa kwanza ni mimi. Nimefanya makosa makubwa sana ndugu yangu. Hapana, sijamaanisha hivyo. Ile ni fursa ambayo niliamini inaweza kanitoa kimaisha, lakini ndio fursa ambayo imeniumiza mwili wangu leo. Mpaka leo niko hivi. Tatizo ni lile, nimejifanya mganga, lakini mwisho wa siku nimeambulia kipigo. Nusu nivunje mwili mzima.
Yaani wewe mwanangu wewe, yaani bora tu alivyokubonda bonda.
Na ndio maana nimekuomba msamaha ndugu yangu. Naomba
Angekuvunja mkono kabisa. Wewe.
mimi nicho sawa.
Yaani unajifanya unajua sijui nini yaani. Yaani sijui nisemaje wewe jamaa.
Ila ndugu yangu naomba unisikilize kitu kimoja. Sisi ni binadamu tunatafuta maisha. Hata wewe unatafuta maisha pia. Naomba uyachukue mabaya yangu mazuri yangu, ujivishe kuwa kama wewe. Je, ungekuwa kama wewe leo hiyo ungeongea hayo?
Siwezi kujifisha mabaya yako, siwezi. Najifishaje hivyo ni najiongopeje na ongopeje binadamu wenzangu? Unadanganya tu na misauti sauti yako ile. Alafu sasa hivi unasema eti nisamee, nikusamee wewe. Kwa lipi jema umenifanyia kwangu mimi?
Ndugu yangu, niko chini ya miguu yako. Binadamu mwenzako anapokuomba msamaha, jaribu muelewe. Kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Naomba unisamehe kwa kile kilichotokea juu yako ndugu yangu. Hebu nitazame ndugu yako, hali nilionao sasa hivi. Wakati gani naopitia sasa hivi? Napitia wakati mgumu ndugu yangu. Kula penyewe inakuwa ni tatizo kwangu. Wamenivunja hadi kifua ndugu yangu. Ni bahati tu kukimbia kuponyoka. Mimi wangeniua ndugu yangu. Mwenye panga, mwenye nini, kila kitu. Hivyo jaribu kuwa na roho ya huruma. Nisamehe kwa kile kilichotokea. Mimi pesa yako nitakulipa kidogo kidogo tu tutakapoonana ndugu yangu. Kama niko mwenyekiti tukaandikishane.
Hamna. Mimi nisha kusamehe kitambo sana.
Basi sawa ndugu yangu, kama umenisamehe nashukuru.
Yaani hela mimi swala la hela mimi kwangu sitaki. Mimi nisha kusamehe toka kitambo. Kwa sababu gani? Mimi najua ni maisha. Hela zangu nilipe. Sitaki kabisa. Hiyo jukumu lako wewe na Mungu wako. Kama kukusamea, yaani mimi nishakusamehe toka kitambo kabisa. Nimeshamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe hayo yaliyokukuta, binadamu ana hasira kali, na najua ushawatapeli sana vya kutosha.
Fujo, nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga. Mbio mbio kwa waganga hao, kwenda kutatua shida zao hao, ona kinachowakuta hao hao, na kila mmoja na shida zake, kutokuzungukana tu. Oh, oh. Yelele, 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 yelele. Ah. Ah, yeah, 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 yeah. Fujo, fujo ya mganga, fujo unazua majanga. Nini kisichojulikana chini ya jua? Nini kisichoonekana chini ya jua? Fujo, fujo ya mganga, fujo inazua majanga.